Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Mheshimiwa Juma Abeid amewataka wananchi wa kijiji cha Mkiu kutunza kisima kilichochimbwa na mfadhili Hamid Habib na pia kulipia gharama ndogo za upatikanaji wa maji ili fedha hizo zitumike kwa ajili ya marekebisho madogo madogo yatakayojitokeza pindi wapatapo huduma hiyo. Juma Abeid aliyesema hayo wakati wa uzinduzi wa kisima katika shule ya msingi Mkiu, kata ya Nyamato, wilayani Mkuranga. Juma Abeid anasema.
Vizuri, lakini niombe sasa, kisima kitunzeni, mtakayepata shida ni ninyi. Na Tolu yeye leo amechimba, isiwe tena baadaye hata koki imeharibika, unamfuata mfadhili atakuona kwamba uwezo wako wa kufikiri hauko vizuri sana. Na maji hayatolewi bure, kwa maana ya bure, kila kitu bure. Maji ni huduma. Kuna wakati mwingine inaharibika koki, wakati mwingine inaharibika tenki. Hasa na nyinyi wenyewe mjiongeze, asije mtu akakupotezeni akasema hii kwa kuwa kwa cha sadaka. Maana sisi watu wa pwani tumezoea hata kitu cha kukopa sadaka. Hata kitu wewe mtu anakwambia eti nitarudisha, wewe unasema sadaka. Sadaka pia, hata kama ndoo ilikuwa inauzwa shilingi 500, ukiuza shilingi 100 pia ni sadaka hiyo.
Mhandisi Mshamu Munde, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga, amewashukuru wafadhili hao kwa kujali umma uliokuwa unapata tabu ya upatikanaji wa maji safi na salama. Munde anasema.
Kwa wema wenu, na najua sio kwamba mna vingi vimewashinda kutumia, lakini kwa kujali ubinadamu, lakini pia kwa kujali umma huu ambao ulikuwa unapata tabu ya hiki ambacho mmetuletea, tuwashukuru kwa kipekee kwa kweli kwa moyo wenu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkiu, Mwalimu Julius Machaku, anasema kabla ya mradi huu wanafunzi pamoja na walimu walikuwa wanataabika kupata maji safi na salama kwa ajili ya kunywa, maji kwa ajili ya kufanya usafi. Pia walikuwa wanahangaika kwenda mabondeni kutafuta maji ambayo sio safi na salama. Mkuu huyo anaelezea.
Mabonde kutafuta maji, tena maji ambayo sio safi na sio salama. Lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti sana, kwani maji yanapatikana kwa urahisi, kwani mfadhili ameweza kuchimba kisima na kuweka miundombinu ya usambazaji wa maji hapa shuleni.
Hawa Hamisi, mwanafunzi wa shule ya msingi Mkiu, anaelezea umuhimu wa upatikanaji wa maji katika shule hiyo.
Mwanzo tulikuwa tunapata tabu sana kuchota maji, tulikuwa tunaenda huko mabondeni, walimu wetu walikuwa wanapata sana tabu ya maji, tulikuwa tunapata kero sana, maji yalikuwa sio mazuri kwa afya yetu. Kwa hivi sasa tangu tupate maji tuna furaha kubwa sana ya kupata maji. Asanteni sana.
Wakati huo huo, mfadhili huyo alijenga kisima kingine katika kijiji cha Mkola, kata ya Lukanga, kwa lengo la kusaidia upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya msikiti na madrasa.
Huyu ni mstahiki hapa, mnamta mwenyekiti. Kazi alionipa nimeikamilisha, kwa hivyo namkabidhi na yeye atakukabidhini, na ndugu yangu yule pale nampa nafasi azungumze mawili matatu.
Tumekabidhi sawa, lakini mitambo inaweza kaendelea ikaharibika. Mwalimu mkuu, hiyo tena jukumu ni lako, uhakikishe sio kazi tuliyofanya tumejitahidi, ikaja tena watu wakakosa maji.
Kuwalipa hakuna zaidi ya shukrani.
Bope David, Mkuranga DC.